Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, wakiwa leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari wa 8 hadi wa 11 na ule wa 14 hadi wa 16. Na somo letu la pili linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6 mstari wa 3 wa 4 na ule mstari wa 8 hadi ule wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadi ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 37 hadi ule wa 42. Wapendwa wana wa Mungu, leo Mama Kanisa anaadhimisha hiyo Dominika 13 ya mwaka A wa Kanisa kama nilivyokwisha kusema. Kwenye Dominika hii Mama Kanisa anatutafakarisha juu ya jicho la imani na changamoto zake. Jicho hili la imani msingi wake ni ile hofu ya Mungu ndani yetu inayotupa sababu na maana ya kile tunachokiamini. Muono huu wa maana na sababu ya kile tuaminicho hutuweka katika mazingira ya pekee katika kuona kwetu, kutenda kwetu na kuamua kwetu. Hatua hii hutuzamisha ndani zaidi katika kuona uhalisi wa kile kitu kama ulivyo na sivyo kuona uhalisi huo wa kitu kama tulivyo. Ukweli huu tunauona katika somo la kwanza, yaani kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari ule wa 8 hadi wa 11 na ule wa 14 hadi ule wa 16. Pale Elisha alipokwenda Shunemu na kumwona mwanamke mmoja aliyemshurutisha kila mara kula chakula katika nyumba yake. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari wa 8. Mama yule wa Shunemu mwenye jicho la imani ambalo msingi wake ni hofu ya Mungu, kuona kwake kunakuwa kwa pekee kwa sababu hakumuona Elisha kama anavyojiona yeye, bali alimuona Elisha kama alivyo. Maandiko yanatuambia, na yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu. Kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 mstari wa 9. Kwa jicho hili la imani na lenye msingi wake katika hofu ya Mungu ndani yake, mwanamke huyu anagundua Elisha ni mtu mtakatifu wa Mungu. Muono huu wa jicho la imani unabadili namna ya kutenda na kuamua kwa mwanamke huyu. Hivyo anamwambia mumewe, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari wa 10. Matokeo ya kuamua na kutenda huku kulikobadilishwa na namna ya kuona kwa jicho la imani kuna za baraka, na chanzo cha haya yote ni ukarimu. Na ndiyo maana twasema ukarimu ni baraka. Ukweli ni kwamba matendo yetu mema kwa watu bila kujali historia zao, maeneo walikotoka, familia zao, koo zao na utaifa wao hugusa mioyo ya hao tunaowahudumia kwa upendo. Na mwenye hofu ya Mungu hujibu kwa shukrani kama tokeo la kuguswa na upendo huo. Hivyo na Elisha nabii kwa kuguswa na upendo huo akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Waraka kitabu kile cha pili cha Wafalme ile sura ya 4 mstari wa 14.
Hili lisipotokea, yaani tendo la shukrani kwa lile tulilotendewa kwa upendo na ukarimu, ukausha mema yote. Na ndiyo maana twasema moyo usio na shukrani ukausha mema yote. Kwa moyo wa shukrani, Elisha akamwita yule mwanamke wa Shunemu akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Kitabu kile cha pili cha Wafalme sura ile ya 4 mstari ule wa 16a. Uhalisi wa jambo hubadilika sio tu kwa kuona uhalisi huo kama tunavyojiona, bali kwa namna unavyouona uhalisia huo kama ulivyo. Kuamua na kutenda kama ulivyo na kuamua na kutenda. Muono huu ambao huweka kando binafsi wako, kuamua na kutenda hugeuka kuwa baraka. Swali ni hili: je, changamoto zipo katika safari hii ya imani? Bila shaka zipo. Kuishi imani ni changamoto kubwa sana. Yesu anaiona changamoto hii na anatupa angalizo. Na anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Maneno haya ni mazito sana. Injili Mathayo ile sura ya 10 mstari ule wa 34. Kuishi imani yako hai ni kufanya vita dhidi ya utawala wa giza ambao ubinafsi ndilo koti lake. Mapambano haya lazima yazue sintofahamu nyingi kifamilia, kiukoo na hata kijamii. Hivyo Yesu anakuambia wewe na mimi kinabaugaba kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Mathayo ile sura 10 mstari wa 37. Hapa kinachokaziwa ni umimi katika imani ya kweli ambao ni sumu. Ufuasi wetu katika Kristo ni ufuasi wa kujikana nafsi kila siku. Mahangaiko yetu ya kila siku yasiwe ukuta wa kuishi imani hai na ya kweli. Ni katika mateso pia tunakutana na Kristo, kwani kwa njia hiyo ya mateso Kristo ameushinda msalaba kwa kujipatia utukufu. Maandiko yanatuambia, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mathayo ile sura 10 mstari wa 38 hadi 39. Hakuna utukufu pasipo msalaba. Huu ndio ujumbe tunaojifunza hapa. Kujikatalia yale tunayoyapenda kwa dhati ni mtihani mkubwa sana katika maisha. Kusonga mbele katika imani lazima kuushinda mtihani huu. Hapa ndipo Yesu anapohoji nafsi yako na yangu kwa kusema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Injili Marko ile sura ya 8 mstari wa 35 hadi ule wa 37. Wapendwa wana wa Mungu, jambo lingine ambalo ni changamoto katika imani ni kuishi na kila mmoja wetu kwa upendo na amani. Ni wito wa kila Mkristo kupokeana na kutabikiana kwa upendo. Tupokeane kwa upendo katika kweli. Na maandiko yanatuambia, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Mathayo ile sura ya 10 mstari ule wa 41. Huu ni wito wa kuona kitu au jambo kama lilivyo na sio kuona kitu hicho au jambo hilo kama ulivyo.
Tuyaone mazuri kwa wenzetu kama yalivyo, na mazuri hayo yawe kielelezo cha kuona uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu kwa yule aliyeumbwa kwa sura na mfano wake. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 27. Swali ni hili: je, katika kweli hii kielelezo chetu ni nini au ni nani? Kwa mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo ameyashinda mauti na anajua usalama wa njia tusafirio kuelekea umilele. Hivyo Kristo ndiye yeye tu kielelezo hai na kweli katika safari yetu ya uzima wa milele. Maandiko yanatuambia, maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amwishia Mungu. Hivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6 mstari ule 10 hadi wa 11. Ndugu yangu, ni nani kama Kristo katika maisha yako? Jibu, hakuna. Je, siye Kristo anayetuahidi mambo makuu matatu, yaani njia, ukweli na uzima? Rejea Yohane ile sura 14 mstari wa 6. Wapendwa wana wa Mungu, tunapoifia dhambi pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo na kuishi ahadi zetu za ubatizo kila siku, ni mwanzo wa maisha mapya pamoja naye. Hakuna utukufu pasipo msalaba. Na kufa kwetu huku kila siku na Kristo dhidi ya dhambi ndiko kunako tuweka salama kuelekea uzima ule wa milele. Na maandiko yanatuambia, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi katika Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 6 mstari ule wa 4. Swali ni hili: je, mateso na mahangaiko yangu ya kila siku nayachukulia kama sababu ya utakaso kwangu au wangu? Tafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Injili Mathayo ile sura ya 10 mstari ule wa 39. Tuombe. E Yesu mwema, nijalie neema na baraka zako kuona kwa jicho la imani utakaso katika mateso na mahangaiko yangu ya kila siku. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Dominika njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako pia, ilike, subscribe na comment. Na kwa kufanya hivyo basi unaendelea kuwa mtu wa kwanza kufikwa na habari njema hii, na kamwe tusiache kumega mkate